Jamani, fanyeni siri kwenye mahusiano yenu kila kitu, lakini namba za siri zinazohusiana na mambo ya hela ziwe hadharani. Kifo si cha mtu, muda wote unakufa bwana. Nakwambia hela utaziacha benki, hela utaziacha kwenye mitandao ya simu. Mimi nakwambia mwisho wake sisi tunaanza kuhangaika kwenye mazishi. Unakufa unaje unakula maharage bwana, kumbe hela ziko benki bwana. Ah, wewe hiyo mbaya bwana, sababu wewe nani bwana? Hiyo mbaya. Yaani fanya siri ya kila kitu, lakini password inayohusiana na mambo ya fedha jamani, mwambie kama ni mkeo mpe, kama ni mmeo mpe, kama ni mzazi wako mpe, kama ni mtoto mpe. Jamani, mnakufa hela mnaziacha benki, hela mnaziacha kwenye mitandao ya simu, wananufaika watu wengine. Ah, wewe msiambie kujua kidhani bwana. Hiyo mbaya. Yaani fanya siri ya kila kitu, lakini kuhusiana na password, kuhusiana na mambo ya hela, weka hadharani bwana, sababu kule nani bwana, unaficha ficha mambo ya fungu la kumi.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Ah, wewe hiyo mbaya bwana, sababu kule nani? Fanya siri ya kila kitu kwa mapenzi. Kama unataka kusaliti weka saliti, unataka kufanya, lakini password inahusiana na mambo ya fungu la kumi.
Le monde part en couille.
Mnafaa tutakula ugali na matembele kwenye misiba, kumbe mahela hapo benki. Inauma. Vile naongea kweli inauma. Ah, wewe hiyo mbaya. Sababu kule nani? Fanya kila kitu si, lakini mambo ya password yanahusiana na mambo ya hela weka hadharani, mpe hata mkeo. Lakini kadi si unao utendaje kutoa? Sababu kule nani? Mpe hata mmeo, kadi si unao utendaje kutoa? Mpe hata mtoto. Mnakufa mahela mnaacha benki, wanatumia watu wengine. Mnakufa mahela mnaacha kwenye mitandao ya simu, wanatumia watu wengine. Tuambie ukweli bwana, nani wewe? Kitu ya kuficha password.